Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii tu tunakuja kuzungumzia nyimbo mbili ambazo zimetoka hapa karibuni tu. Ni nyimbo ya Grand Music ambako kwenye kuko Nyagoman na Baddest ambaye mwenyewe anatokea Gapawa. Unaona ni nyimbo mbili ambazo wanajibiana, yani zinaonyesha kama wanajibiana kabisa, vijembe huku na huku. Unaona, na kama tulivyoongea na Mr. Vijembe Venus Kinlado amezungumzia hilo swala, lakini na sisi tunataka fanya uchambuzi, mimi na Amani Maswaga. Habari gani Amani Maswaga?
Salama salama kaka Benja.
Ni aje huko kaka?
Huku mambo ni fresh kabisa, na bila shaka leo tunakuja kuzungumzia hiyo sakata ambayo imetokea, majibizano kati ya Grand Music na Gapawa, msanii wao ya Bades.
Baddest. Oh, kama wewe kakangu ulielewa nini zaidi sana? Yaani nyimbo ya Baddest ameitoa yani karibuni tu hapa inaitwa Kumbe, na ule mwingine nani Grand Music wametoa inaitwa Wazwenga. Yaani wewe kama wewe nyimbo ya Baddest umeichukuliaje na nyimbo ya Wazwenga ya Grand Music, kwa sababu wanajibizana na Nyago kule. Unaona Grand Music umeichukuliaje zaidi sana?
Kwa upande wangu mimi naweza nikazungumzia kuwa Bades amefanya hatua nzuri sana kuweza kuwajibia kwenye mziki, kwa sababu tunazoea sana kuona wasanii wakubwa wakiimbiwa kwenye nyimbo mara nyingi wanafanya hatua kama hiyo ya kuwajibu kwenye mziki pia kuliko kwenda kwenye media.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo hatua iliyofanya Bades kusikia kundi ya Grand Music kumwimbia nyimbo na kumchana kwenye ile nyimbo, kwa hiyo yeye aliona iwe fresh na akaingia studio pia naye awachane vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo ni hatua kubwa na amefanya kitu kizuri kwa upande wangu kuona Bades kawachana pia kwenye mziki, na vile vile nyimbo iko fresh, nyimbo iko sawa, zote mbili ziko sawa.
Mhm.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni hatua nzuri. Sijui kwa upande wako unaweza ukazungumziaje kuhusiana na hilo?
Mimi kabisa na mimi naweza sema ni hatua nzuri, lakini kikweli wote wamefanya kazi nzuri na biti ziko vizuri sana. Ambao walitengeneza zile biti ni wamefanya kazi nzuri, kwa sababu nimeona nyimbo ya Grand Music kwa sasa hivi yani inapamba kabisa, ni nyimbo nzuri, ina 2K sasa hivi 16 hours. Unaona ni jinsi gani ambao au 20 hours nadhani. Ni jinsi gani watu walipenda na kile kijembe kabisa, vijembe ambavyo walimpiga Baddest. Baddest hakuikalia kimya kabisa, kwa sababu tunajua Baddest aliachiaga kionjo cha nyimbo yake ile, na ndio maana naona kama Grand Music waliingia yani kumshambulia Baddest. Na pia mimi ni hatua nzuri, na pia naweza sema zaidi sana yani inaweza ua mziki wetu huu. Wewe unaonaje, unaweza ua mziki wetu au vipi? Kwa sababu mimi naona zote ni hatua nzuri, lakini tuangalie zaidi sana, inaweza ua mziki wetu kiki kama hizi, yani kujibizana kwenye mziki inaweza ua mziki au itaendeleza yani hii sanaa ya mziki zaidi sana?
Kwa upande wangu naona kama haiwezi kaua mziki, kwa sababu tunazoea kuona wasanii wakubwa sana wakiwa wanafanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Kama tukiangalia kwa level kubwa za wasanii wa zamani wa Marekani kama Tupac.
Mhm. Mhm.
Tupac alikuwa ni msanii mkubwa kipindi hicho, na ndio ilikuwa free nani mziki wake wa kuchanana, so alikuwa anatukanana na ule jamaa, so msanii mkubwa mwingine kipindi hicho.
Mhm.
Yani na ilikuwa ina invest mziki na inakuza sana sanaa, na ilikuwa inakuza sana sanaa ya Marekani kipindi hicho, na hata vile vile tukiangalia kwa wasanii wa Tanzania vile vile nao wanazoea kuwa kwenye majibizano ya mziki.
Mhm.
Kwa hiyo huyu akimchana mwenzie na mwingine anaenda mchana mwenzake. So kwa upande wangu mimi naona haiwezi kaua mziki, itaendelea kukuza kwa sababu kama gisi umesema kwa nyimbo ya Bades kwa sasa hivi inafanya vizuri kwa kumjibia Nyagoman, mtu ambaye anatoka Grand Music.
Mhm. Mhm.
Kwa sasa hivi nyimbo inaenda kwa sababu inaonyesha kiasi gani mashabiki wameweza kupokea na wameweza kupenda kitu kile cha yeye amefanya, kuweza
Mhm.
kuwajibu watu wa Grand Music kwa jinsi walivyomchana kwenye ile ngoma yao. Kwa na jinsi wa Grand Music waliweza kumchana, so yani kuna vita fulani.
Mhm.
Kwa hiyo itaendeleza kukuza mziki na I hope mimi kwa upande wangu sifikiri labda wanaweza kuwa wanafanya kitu kibaya, hapana.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na kitaweza kukuza mziki.
Mhm.
Kwa upande wangu sijui wanazungumziaje kuhusiana na hilo.
Aha. Na mimi pia naona kama itaendeleza kukuza mziki wetu, lakini bifu sijui kama yani ziishie tu kwenye mziki. Yani naomba sana ziishie kwenye mziki, zisifike hadi kwenye mafamilia. Unaona, zisifika kule kwenye mafamilia ndio vibaya. Unaona, ukikumbuka Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz, hadi Ommy Dimpoz alimtukanaga mamake ya Diamond Platnumz kama nini na nini. Unaona, yani ilifikaga hadi level mbaya zaidi sana. Na mimi naweza tamani sana ishie hapo kwa wao kwa wao, wafanye mziki tu, mziki wa kutukanana unakuaga toka zamani, lakini wasiruhusu sana matusi yaingilie hadi kwenye mafamilia.
Yeah,
Unaona, Baddest kama Baddest ni mwanamuziki mzuri, anafanya vizuri, ni rap mzuri kabisa. Na ukiangalia maneno yake ni ya uzito mle ndani, amemtukana mwenzake kama ufupi nini, yani vitu vingi sana. Na kule kwengine wamemtukana kama Baddest anatumia Calorite. Unaona, yani anabadilisha ngozi. Unaona, ni mambo ambayo yenyewe ukisikia pia inatia furaha na inachekesha.
yeah,
Unaona, kwa sababu ni vitu ambavyo ukiangalia vizuri Baddest mwenyewe hatumii mkorogo. Unaona, na pia kama Baddest anapataga wanawake kwenye weekends nini na nini, hatujui swala hilo, lakini ni mambo ya kuchekesha, kufurahisha, ni kutia tu chachu kwenye mziki pia. Unaona, mimi naona ni jambo nzuri pia, lakini isifike kwenye mafamilia. Unaona, kama vile unaona kama inakuwaga kama vile Diamond na Alikiba, yani wanakaga tu wao kwa wao, yani bifu za mziki zinakuaga, lakini hazifikage kwenye familia.
yeah.
Na mimi naweza wapendelea sana Baddest na Grand Music, yani tunazungumzia Nyago kwa sababu Nyago na nani ndo anajibizana, Nyago na Baddest. Unaona, lakini Grand Music kwa sababu Nyago ako kwenye Grand Music akawashirikisha wenzake wale wa Grand Music wapige ngoma ili wamtusi nani? Wamtusi Baddest. Na kwenye Gapawa wakutulia wakamruhusu Baddest atoe mziki. Na hapo mimi napenda sana hiyo bifu iendelee, kama itaendelea, na sisi ndio tunapata context bro, so unaona hivyo, na ni vizuri, ni vizuri.
Yeah, naona hivyo.
Yeah.
Ya, hicho ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri kuona majibizano ya mziki kwao, wanatumia bifu za kujibizana kwenye miziki, kwao ni hatua nzuri sana na itaendeleza kukuza mziki, ila tu wasifike mbali kwenye mafamilia, kwa sababu kama jinsi ulivyozungumzia ile sakata ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, kwao ile ilikuwa sio nzuri kivile ya kufurahisha, lakini wakiendelea kufanya beef kama hizo zitaweza kukuza mziki na mziki utaendelea kukua zaidi sana, na vile vile tunaona mapokezi ya mashabiki jinsi wanavyopokea, na wengi wao naona, kwa sababu nimepitia comment za wote, kwa hiyo naona jinsi gani mashabiki wote wameweza kufurahia hizo bifu zao ambazo wanazifanya kwenye majibizano ya ngoma.
Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kutupiana vijembe kwenye miziki ni hatua nzuri sana. Kwa hiyo tumekuwa tukiona wasanii wakubwa wakifanya na zinawaingizia mkwanja mkubwa pia, kwa sababu nyimbo inaenda, kwa sababu watu wengi wanapenda sana kusikiliza vitu kama hivyo, unaona, na wote wameonyesha uwezo mkubwa sana, na Baddest ameonyesha uwezo mkubwa sana, na vile vile hata Grand Music Nyagomen pia naye walionyesha uwezo mkubwa sana kwa kuweza kumtupia vijembe, sijui anazwenga, sijui anapata mademu kwenye nani, kwenye weekend anazwenga, sijui anapaka Carolite nini, vitu kama hivyo.
Mhm, ndio. Kwenye weekend anapendwa na watoto,
Na vile vile Baddest naye akuikalia kimya issue hiyo, naye akaamua kuingilia studio na kuweza kuwajibu kwa kile ambacho walichomuimba, na akasema kuwa sijui hajui kuimba, sijui wa Grand Music hawajui kuimba, hawajui kutunga, miziki yao haifiki mbali, sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana na inatupatia contact pia kuweza kulizungumzia ni kama hivyo.
ni local music. Mhm. Yeah. Asante sana na mimi nimeshukuru sana ndugu yangu Amani Maswaga kushirikiana na kuzungumzia swala hili.
Yeah.
Unaona, na pia amesema eti yani wa Grand Music wanaimba nyimbo ambazo zenye ziko local music, yani music ambayo yenyewe tu itasikilizwa na Wabembe, lakini hatujui kama mna ukweli gani, kwa sababu tunaona wa Burna Boy wanafanya mziki kwenye lugha yao na inaenda viral na wanafika hadi kuchukua magrami. Unaona, yani tunatoa tu mifano tu huko, lakini hatujui kama wanalenga nini kabisa, kama wamepatana bifu yao endelee au vipi, sijui. Lakini wewe ambaye mwenyewe unatuangalia hapa kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, tuachie comment yako kama unaonaje, yani bifu ni nzuri kwa mziki au inaharibu mziki. Unaona, tunakuachia tu wewe utoe maoni yako hapo, na nilikuwa na Amani Maswaga. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zaidi. Chao chao.
In KBTV Online. Baklasi.
Ni yetu sote.